AMUA KUISHI MAISHA YAKO KATIKA ROHO. Bwana asifiwe. Unaweza ukaishi katika mwili, lakini kuna kuishi katika roho. Kuto kufuata tamaa za mwili, lakini kuishi katika roho. Na unapokuwa umejazwa Roho Mtakatifu, lile tunda la Roho litaonekana, na ndio kitu ambacho hakukiona Paulo pale Efeso. Tunda la Roho ni nini? Upendo. Wagalatia 5, love, joy, peace, patience, sijui na nini. Aliona hawa watu hawana uvumilivu. Wanaweza wakakosana kidogo, lakini hawana kuvumiliana. Sasa huwezi ukamvumilia mwenzio au mtu mwingine kama huna tunda lile la Roho. Aliona labda, sijui. Yaani watu wanakosana, wanashikana mashati. Yaani kabisa, halafu anaishia sema, yaani bahati yako tu nimeokoka, lakini ningekumaliza. Bwana asifiwe. Umeshakutana na watu kama hao. Bahati tu nimeokoka, lakini wewe, yaani leo ungenitambua. Bwana asifiwe. Sasa nachoomba kweli, hebu Mungu akusaidie kuishi katika Roho.